Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United, Yanga nakumbuka kwamba amepoteza kwa goli 1-0, lakini baada ya mchezo ule kuna mengi hapa katikati yamechukua nafasi sana, yameibuka kwelikweli.
Yameibuka.
Kocha Nabi mechi mbili sasa, hili limetusukuma kugonga hodi ndani ya klabu ya Yanga na hapa tunaye
Mechi mbili vipi?
na
Yaani kocha amepewa mechi mbili, akipoteza ama asipofanya vizuri ananyolewa.
Ah, okay, nimeona mitandaoni wapi?
Hata kwenye gazeti jana nimesoma kwenye gazeti kabisa.
Ananyolewa.
Nimenunua gazeti jana nimesoma story.
Lakini lisemwalo lipo.
Hebu tuwasikilize kwanza Yanga alafu.
Tumsikilize Hassan Bumbuli kuhusiana na kocha Nabi.
Au ukiniambia kweli ama si kweli unakuwa umenifunga. Sasa mimi msomi kuniambia majibu ya kweli ama si kweli ya darasa la saba huwa sipendi sana kujibu hivyo. Lakini nikwambie kocha Nabi yupo mazoezini, anaendelea na majukumu yake, na taarifa hizo sisi tuna visemeo. Mimi nazungumza, Haji Manara anazungumza, mwenyekiti wa Yanga anazungumza, lakini pia tuna mitandao yetu, tuna vyombo vyetu vya kusemea taarifa. Kwa hiyo kama ingekuwa taarifa kutoka kwenye uongozi wa Yanga inasema hivyo, hakuna siri, tusingeacha kuiweka kwenye mitandao yetu, lakini kwa kuwa haipo kwenye mitandao ya Yanga.
Ni kweli Bumbuli, lakini kuna msemo maarufu sana unatumika, lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Bumbuli,
Mimi sio mzungumzaji mzuri wa kuzisemea tetesi ambazo hazipo katika mfumo. Na niwaambie wana Yanga wasibabaishe hizi tetesi kwa sababu ndizo zinakwenda kutupeleka sehemu ambayo tunakosa focus ya kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Rivers United. Anaendelea na kazi zake kama kawaida, na sisi tuendelee kushikamana. Tumepoteza mchezo mmoja, hatujapoteza mashindano.
mlimpatia malengo gani Bumbuli katika huu msimu wa 21-22 katika michuano ambayo pengine yeye ikiwa kama mkuu wa benchi la ufundi?
Malengo ni yale ambayo yanakuwa setted na club. Kwa hiyo huwezi ukampima mtu kwa mechi moja ukasema amefeli malengo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mechi tatu nne zilizoko mbele yako ndio ukaanza kusema mbona kama tunapotea kwenye malengo, lakini malengo ya msimu yako pale pale, na hii ni mechi moja na ya kwanza kwenye mashindano. Kwa hiyo hatuamini kwamba kuna jambo lolote baya limefanyika mpaka kiasi hicho ambacho kinaandikwa mtandaoni.
Klabu bingwa huku mliweka malengo gani Bumbuli?
We rudi nyuma, tulishazungumza sana tukiwa hapo Wasafi FM na kila kitu tulishazungumza sana. Kwa hiyo kile kuyarudia mara kwa mara hakuleti pia tija. Leo tuzungumzie kikosi kimeandaliwa vizuri, kinajiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Kocha Nabi yupo sana, hizo taarifa zinabaki kuwa za mtandaoni kwa sababu na sisi tuna mitandao, ingekuwa ni rasmi tungeweza kuzisema kwenye mitandao yetu.
Hassan Bumbuli, mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans, akitueleza kuhusiana na hili la kocha Nabi. Wao wanashangaa.
Sasa tujikumbushe malengo ya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tujikumbushe hapo. Tujikumbushe kidogo hapo. Tujikumbushe. Haji Manara, msemaji huyo wa Yanga.
Arudia, target sio kufikia group stage, kuvuka. Yes, sisi ndo wa kwanza kucheza klabu bingwa Afrika robo finali.
Kwa hiyo malengo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Yanga ni kufika hatua ya makundi na kuvuka zaidi.
Yes, iko hivyo.
Kwa ninachofahamu Yanga wanamkubali kocha wao. Wamefungwa sawa, lakini wanamrate, wazungu wanasema wanamrate high. Yaani sidhani kama wanaweza wakampa mechi mbili. Kocha Nabi ni mmoja kati ya makocha wazuri na alikopita amepata mafanikio. Wamefungwa, wana sababu ambazo na wao wanaziamini za nje ya uwanja na kuna za ndani ya uwanja, lakini wanaamini za nje ya uwanja zimewakwamisha, ambazo wote wanawajibika kwa pamoja, viongozi, benchi la ufundi, lakini sidhani kama kweli watakuwa wamempa mechi mbili. Hilo sidhani. Wao wenyewe wanamchukulia kama kocha ambaye wana uhakika atawavusha. Kwa jinsi alivyomaliza ile season, Yanga ilibadilika na wamefungwa hii mechi, wana baadhi ya visingizio ambavyo unaweza wakaunga mkono kwamba walimiss key players, hawakuwa na pre-season nzuri, ambavyo wote wako responsible navyo. Kwa hiyo sidhani kama ni taarifa za uhakika sana.
Nadhani cha kwanza, kulingana na alichokiongea Bumbuli, sijawahi kuona timu duniani ika publish taarifa kwamba tumempa kocha mechi mbili kwenye official account yao, wala msemaji wa timu, sijawahi kuona duniani. It has never happened.
Kwa hiyo sitaraji kama hata Yanga na wanaweza kasema tumempa mechi mbili au wakaandika kwenye official page zao tumempa Nabi mechi mbili au kocha wao yoyote, haiwezi kutokea. Itakuwa ni ukosefu wa heshima kwa kiwango cha juu sana. Itabaki kubaki tu kwa hivyo. Lakini kitu ambacho naamini, siamini kama atakuwa ametoa hizi mechi mbili kuwa za mwisho. Wanajua kama ni mechi ngumu sana. Ni nyakati ambazo kama Yanga wanapitia nyakati ngumu ambazo wanahitaji kuwa pamoja. Kitu ambacho mimi naona ni kwamba wana better team kuliko msimu uliopita. Wana timu bora kuliko msimu uliopita. Wana timu bora kuliko misimu miwili iliyopita. Msimu ule wa nyuma walikuwa na timu bora kuliko msimu wa nyuma yake, kuliko msimu wa juzi. Kwa hiyo na msimu huu wana timu bora kuliko msimu wa jana. Wana develop kwa kiasi gani, hicho ndio kitu ambacho wote wanatakiwa wakae kwa kutulia na kuangalia namna gani wana progress. Wako katika stage ambayo tunasema wamesajili timu au wako na timu ambayo inaweza ikadeliver title au silverware kwa msimu huu. Hii ndio nyakati ambazo ni kama wakati ule ambao Simba walisajili wakina John Bocco, Kapombe, Manula, Nyoni at the same time, na ndio walienda kudeliver title. Kabla ya hapo nao Simba walikuwa na struggle vile vile. Kwa hiyo nafananisha msimu ule au sajili zile ambazo alizifanya Simba na hiki ambacho amekifanya Yanga msimu huu. For the past two season Yanga amekuwa na matatizo sana kwenye eneo la ushambuliaji. Wameleta Makambo na Mayele ambao wanaonekana huenda wakawa tiba, lakini eneo la kiungo ameongeza watu ambao pia nao wanaweza kaleta tija, na maeneo mengine sajili zao zimejitosheleza. Of course matokeo wanayopata ni results ya poor pre-season. Kwa hiyo kunyosha kidole moja kwa moja kwa kocha peke yake, I think sioni kama itakuwa ni sawa. Wanahitaji kumpa mechi kadhaa mbele zaidi, na huenda timu ikaja kupick momentum siku za mbeleni hivi karibuni. Wana timu nzuri.
Na kwa mfano hatuombei ilitokee hivi, tunaombea Yanga ishinde katika mchezo wa marejeano kule Nigeria. Endapo ikitokea Yanga wamepoteza, Legendary na Mwakiso, naweza kanyoshana kidole hapo?
Unajua
Inaweka taswira tu Legendary.
unajua ni mechi mbili.
Ndio.
Ni mechi mbili kwa kocha ambaye unamwamini alimaliza season vizuri. Kocha ambaye amewapa mabingwa au ubingwa sijui wakina Leopards, yani kocha wa Adhianabi. Mechi mbili, alafu kuna mechi ngapi za ligi mkai ambazo zinakuja, kuna FA, kuna kila kitu. Alafu hizi mechi mbili ni kabla msimu hujaanza. Maanake hapo Yanga watakuwa wamemfukuza kocha kabla msimu
Haujaanza.
Mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United, Yanga nakumbuka kwamba amepoteza kwa goli 1-0, lakini baada ya mchezo ule kuna mengi hapa katikati yamechukua nafasi sana, yameibuka kwelikweli.
Yameibuka.
Kocha Nabi mechi mbili sasa, hili limetusukuma kugonga hodi ndani ya klabu ya Yanga, na hapa tunaye
Mechi mbili vipi?
na
Yaani kocha amepewa mechi mbili, akipoteza ama asipofanya vizuri ananyolewa.
Okay, nimeona mitandaoni wapi?
Hata kwenye gazeti jana nimesoma kwenye gazeti kabisa.
Ananyolewa.
Nimenunua gazeti jana nimesoma story.
Lakini lisemwalo lipo.
Hebu tuwasikilize kwanza Yanga alafu.
Tumsikilize Hassan Bumbuli kuhusiana na kocha Nabi.
Au ukiniambia kweli ama si kweli unakuwa umenifunga. Sasa mimi msomi kuniambia majibu ya kweli ama si kweli ya darasa la saba huwa sipendi sana kujibu hivyo. Lakini nikwambie kocha Nabi yupo mazoezini, anaendelea na majukumu yake, na taarifa hizo sisi tuna visemeo. Mimi nazungumza, Haji Manara anazungumza, mwenyekiti wa Yanga anazungumza, lakini pia tuna mitandao yetu, tuna vyombo vyetu vya kusemea.